Gangana Info Channel. Subscribe now.
Asante sana Meshak Pro. Yeye ndo mpiga picha hapo. Mimi ni Khalid Ganga na hii ni Gangana Info Channel. Subscribe kama haujafanya hivyo, na kama umefanya hivyo basi vizuri sana. Ya kila mtu ana njia namna ya kutumia mitandao ya kijamii kwa kujiingizia kipato, lakini wengine wanaweka njia ili baadaye waweze kupiga mkwanja. Wengine wanatoa tu elimu, wengine wanatangaza huduma zao. Dada ambaye unamuona mbele yako hapo, Instagram, TikTok, jina lake anajulikana kama strong_icom. Icom. Jina lake halisi ni Ruti. Yapo kupenda kufahamiana kwa namna hiyo, ningetaka tumfahamu hivyo ambavyo mnamfahamu kwa mitandao ya kijamii. Ana video fupi zenye jumbe tofauti. Tukamtafuta tuweze kupiga na story, kumfahamu pia ni nia mmoja hapo. Mambo yako vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Niko bien.
Unakimbiza sana huko kwa mitandao ya kijamii.
Especially WhatsApp ni hatari.
Hadi WhatsApp pia.
Mimi nimejulikana kupitia WhatsApp, most of clips zangu nyingi zina nani ziko trend WhatsApp. Sio TikTok. Yaani watu wanazichukua TikTok wanazipeleka WhatsApp. Kwa hiyo watu wengi wananijua mimi kupitia WhatsApp. Yeah.
Hongera.
Asante.
Ulifikiria nini kufanya hizo jumbe ambazo unazitoa kwa njia za video fupi fupi?
Kwanza mimi napenda sana kuongea. Tokea nikiwa mdogo napenda sana kuongea na nilikuwa natamani sana kuwa mwandishi wa habari. Yep, nilikuwa natamani sana kuwa mwandishi wa habari, lakini unajua tena wazazi wakishaga unaenda unasomea kitu tofauti, alafu hivyo tena ukiingia tena mjini kupata connection ngumu. Kwa hiyo first nilikuwa nafanyaga live videos za Facebook. Nilikuwa nafanya Facebook live videos. Yeah, unajua zile live videos za Facebook. So I used to do that a lot. Lakini nilikuwa nafanya tofauti. Nilikuwa nafanyaga kama na preach. Nilikuwa na preach actually. Nilikuwa nasoma neno na preach, nasoma neno na preach hivyo. Alafu baadaye nikaanza kufanya live Instagram pia na preach. Na nikianza yani nikianza kuongea hata sina ile kwamba eti nafikiria au naandika mahali. Nikishaanza tu kuongea natiririka. Yani ndo nilivyo. Watu wakaniambia eti unatakiwa uwe pastor ni nini? Sasa nikiangalia kuwa pastor au kuingia sana kwenye dini na mimi nilivyo, that's not me. Unaona, unajua yani I believe kwamba kila mtu anaweza tu akamhubiri akaongea neno la Mungu. Kila mtu ana uhuru wa kuongea. So watu wakaniambia sijui nini, mpaka kuna kanisa akawa ananichukua akaniambia hubiri sijui, nikaona mimi nitakuwa namchezea Mungu. So nikaachaga, alafu nikaanza sasa kuposti Instagram. Nilianza tokea 2013. Na post Instagram na post. Sasa Instagram sio rahisi kushare. Kwa hiyo kama ingekuwa mimi ni kutrend, ningekuanza kutrend tokea 2013. So nimeanza kuingia, nilivyoingia TikTok 2021 mwezi wa 6 ndo nikaanza kuona. Kwanza nilinunua simu hii hapa, iPhone 12 Pro Max imepasuka though, but yeah, da. So nikawa naweka hivi, na kuna trend niliona TikTok. Zamani nilikuwa sipost sana TikTok, nilikuwa naamini sana Instagram na Facebook. So nilivyoingia TikTok nikaona mtu anasema ukitumia iPhone 12 Pro Max ukiziba hii kamera hapa, some of the camera, ukiziba hii kamera hapa, hizi kamera nyingine hazifanyi kazi. Baba, nilitukanwa, nilisemwa, sijui simu za kuongwa, sijui simu za nini. Yani video yangu ya kwanza ilichukua I think 200K viewers. Ya kwanza TikTok, yani ya kwanza like kutrend TikTok. Nikasema kumbe TikTok ukiwapa ubaya wanakunini eh? Sasa ngoja niwape. Sasa ndio nawapa bamba tu bamba, bamba tu bamba, bamba tu bamba. Kwa nikaona hapa kumbe rahisi. Kwa hiyo nikaanza yani within 2 weeks nikaanza kushare. Kwanza bosi wangu mimi ndo alinitumia video akaniambia umeona video yako? Nikamwambia video yangu? Ya ile unabishana na yule mkaka alikuwa anasema hao mwanamke kuomba hela sio vizuri, akavuma sana, unakumbuka? Mimi nikamjibu nikamwambia tutaomba hela, tutaomba hela, tutaomba hela. Nikapost juu na mjibu, nikapost na mitandao Instagram, nikaona kumbe hawa nikisema ubaya ndo nitakuwa na trend. Ngoja niwape ubaya. Kwa hiyo ndo mpaka sasa hivi unaniona hapa.
Safi sana. Kuna vitu vile vitatu nime notice hapo. Kwanza, kutaka kuwa mwandishi wa habari haikuwa. Ukaja ukasomea nini na sasa hivi unafanya kazi wapi?
Mimi nafanya kazi customer service, Epic Holding, na nilisomea business administration. Nilipata 2DP basi diploma. Alafu nikaja nikasomea IT, computer science.
Certificate tu basi, alafu nikaendelea kufanya kazi. Unajua ukishaingia mjini bwana, elimu inakuwa imati, unaona. So ukishaingia mjini ukiona kuna kodi kuna nini, na sasa mimi niende nikalipie shule, na ninavyoona watu wengi ambao wana ma masters ma degree hawajaajiriwa, mimi nikae hapa nianze tena kujiboresha kielimu, na elimu yenyewe nilikuwa na force, umeona. So nikaona niko vizuri kwenye customer service na niko vizuri kwenye biashara zangu, nikaona nifanye tu biashara.
Umewezaje kuishi pasipo kuishi kule kwenye ndoto yako uandishi wa habari?
Unajua saa nyingine unatamani, una force, unakuwa unaumia, yani kama kuna kitu kime miss, unajua. Alafu ukifanya kazi yako, kazi ile unayoipenda ni kama vile yani, how can I say it? Ukifanya kazi ambayo unaipenda, hata kama uifanyie msituni, hata uifanyie, ni kitu ambacho unakipenda. Kwa hiyo utakuwa uko comfortable. Mimi niko so comfortable kuongea, yani niko so comfortable kuongea, kusearch mtu, kumuuliza mtu maswali, kumsikiliza mtu. Lakini the reason why nafanya niko nimebase sana kwenye customer service sasa hivi kwa sababu that's haina tofauti sana na waandishi wa habari. The difference kwamba mimi siko kwenye media, lakini mteja akija pale I'm so comfortable kumuuliza vipi, kumhudumia, kumuuliza WhatsApp, kupiga naye story wakati namhudumia kama ana shida, like you know. So haiko tofauti sana, lakini I felt like something missing, ndio maana I was still nikawa bado na dig, yani nikawa na dig. Siku give up though. Unaona, ndio maana nafanya nani huku, nafanya lives na nini. My intention isikuwa nivume, lakini nilikuwa nafanya kwa sababu hata kama nimekosa kuwa mwandishi wa habari, basi let me just talk through social media and watu wanione.
Kwenye mambo yale ya utumishi, kutumikia Mungu huko, ukajijaji ukasema no, mimi nitakuwa namtania Mungu.
Yeah.
Kwa nini umejijaji hivyo?
Kwanza mimi nampenda sana Mungu. Na kuna vitu watu nampenda na namheshimu sana Mungu. Sana. Yaani nampenda sana Mungu kiasi kwamba I don't care wanadamu watasema nini, lakini mimi ndo najua undani wangu kwamba Mungu ni zaidi ya baba yangu. Jinsi ninavyomheshimu baba yangu, natakuwa nimheshimu mara mia Mungu. Unaelewa? Kwa hiyo sitaki kufanya kitu ambacho najua naenda na ubiri au naenda naongea na watu mtaani kuambia kuhusu Mungu, kwa sababu unajua ukishakuwa mhubiri you have to do hata na matendo pia yaendane. Kuna wahubiri wengi tunaona hapa wanafanya ufuska ambao they overdo it. Unaelewa? Sawa, sisi tuna mapungufu, lakini wahubiri wengi sasa hivi wana overdo, yani wana mapungufu alafu wanayachukulia yale kwa sababu Mungu ame accept kwamba wewe unaweza kuwa una mapungufu na unaweza ukaishi, so wana take for granted. Alafu sio poa kwa sababu Mungu hawachapi, Mungu hawaadhibu, so they do it. Alafu wanasema kwa sababu mtu yote anaweza kufanya hivyo, mimi ni mkamilifu, hamna mwanadamu mkamilifu. Yes, wewe sio mkamilifu, lakini kuna vitu lazima usacrifice ukiwa mhubiri. Kuna vitu, kuna kwanza hutaki kwenda tabaa, hutaki kwenda kwenye, mimi napenda pombe, napenda waini zangu, napenda savana zangu. Jamani, mtu uje uniambie eti niache pombe nihubiri. Yes, itafika. Kama Mungu akijalia itafika, lakini kwa sasa Yesu nisamee tu. Siwezi.
Home ilikuwa ni familia ya dini sana mpaka sasa hivi. Home huko ambapo umetoka huko.
Mimi nimekulia kwenye familia ambayo we gathering for prayers. Tuna familia tatu ambao ni ya mchungaji na familia yetu na ya baba yetu mdogo. Kila Jumatano tuna gathering for prayers. Alafu nimekulia familia ambayo ni ya dini, sio dini sana, ni tunamwabudu Mungu na pia tunaishi maisha mengine ya kawaida, ambayo kwa wazazi wangu mimi walivyoishi, nimeona wameishi maisha ambayo it's limited. Na the reason why walikuwa limited kwa sababu hawajajichanganya na dunia. Akitoka kazini mzee, kila siku mzee wangu namuona saa 2 yuko nyumbani. Na akifika saa 2, saa 4 wote tunagather familia, tunaenda tunasali every single day.
Ungependa familia yako iishi kama familia yenu?
Pluses itakuwa yani plus S, my dear. My dear, itakuwa plus S. Sio ningependa, itakuwa hivyo. Itakuwa hivyo. Unajua huu ni ujana, tunapita vitu fulani, lakini my dream ni kuhakikisha mwanangu anamjua Mungu, ni kuhakikisha mwanangu anaishi hivi. Unajua nasema mazoea hujenga tabia. So kuna wakati nafikiria nasema hivi mzazi wangu mimi asingenitunza vile na dini na kumwogopa Mungu, ningekuwaje? Maana sasa hivi hapa nimevurugwa vibaya mno. Yaani mpaka nasema ningekuwa sijalelewa mimi kwenye familia ya dini sijui ningekuwaje. Umeelewa? Kwa hiyo Kilimanjaro, Kilimanjaro, Yesu, Moshi. Yes.
Sasa Tuje kwenye hiki ambacho kinakufanya utrend kwa mitandao ya kijamii. Unaongea vitu vingi ambavyo vipo kwenye jamii. Saa nyingine kuna elimu pale, saa nyingine inatokea watu wanajishtukia, kuna vitu fulani watu wanaviacha. Ulifikiria nini hivi kwanza hivyo kuongea na jamii yako kwa njia hiyo?
Haki, siwezi kuanza kusema nilifikiria nini. I usually like to do that. Kuna wakati nilipokuwa mdogo nakaaga ndani naongea. As I told you before, mimi I think ningetakiwa niwe preacher kama ningeendelea kukaa na wazazi wangu. Da tu kumenivuruga, lakini ningeendelea kukaa kule Moshi ningekuwa preacher. Napenda kumwambia mtu kitu akisikie. Yaani uwaga I talk my mind. Unajua wewe pia una vitu vyako unavyofikiria, huwezi kumwambia mtu. So mimi what I do is I talk my mind. Kile kitu ambacho mtu mwingine anakificha, kuogopa kusema kwamba mtu fulani hata ni mimi I don't care. Mimi ni mtu ambaye ni we I don't care. So I talk. Whether you hate it, whether you don't hate it. Mi video zangu mimi unaweza kukuta ina viewers 200,000, 300,000, alafu likes labda 2,000, 3,000. Uliza kwa nini? Because most people they don't like what I talk. They just watch it lakini hawapendi ninachokiongea. Kwa hiyo ukishaona jamii inaona hivyo, then unaongea fact. Umeona? Yaani kama kuna video yangu ili trend sana, ilikuwa inaitwa ile wakaka, no, so wakaka wa Sinza wale wakaka, no, wakaka wa benki wale. Yeah. Ili trend sana. Sasa watu they like the video, wanapenda kushare, sio kwa ajili ya wanataka ni
Wakaka ambao wameona kama umemaliza maisha.
wale wakaka wameona kama wamemaliza maisha, wanajibana na nini. Yaani wao wale wanafikiriaga tu ni kupanga nyumba, kununua gari, imeisha hiyo. Most of them I don't think kama wana dream. And that's true. Kwa sababu sio naongea kitu ambacho eti nimekisikia, naona. Niko da tokea 2010. Kwa hiyo naona vijana, naona marafiki zangu, naona watu wanaonizunguka. So it's fact. Siongeagi video yangu hata moja uongo, hata siku moja.
Facts nyingine za wakaka wasafi wanajua kupika, ghetto zuri nini. Oh, malaya.
Kweli. Ni Yesu, ni ukweli.
Ushakutana na kaka namna hiyo?
Of course wapo, wanaonekana tu, wanaonekana nje kwanza ni wasafi. Anaweza kavaa raba safi, anaweza kavaa raba nyeupe akaenda akatembea karaka akarudi raba nyeupe vile vile. Mwanaume aina gani? Unanyata. Unamnyatia nani? Eh? Mtu unaenda unapika unampikia nani? Unajua yani mwanamke kidogo hata anatakiwa akienda ndani kwa mwanaume akute kidogo hata kuna kachombo cha kuosha. Sasa mtu umepika zile ni guest. Mimi huwaga nasemaga zile ni guest. Kama mwanaume ni msafi kiasi hicho, ile ni guest. Huwezi kusafisha chumba, choo. Mimi mwenyewe siwezi kutandika kitanda changu kila saa. Unaenda unakuta nyumbani kwa, kuna siku rafiki yangu alinipeleka kwa mchumba wake Sinza, sitaki kumsema. Yule kaka nilikuta ni sitting room wamekaa watu tokea asubuhi, lakini kila saa anaweka mtu hivi, kila saa anaweka mtu hivi. Asema mbona anabadilisha badilisha vitu, yani hata angalau kukae vizuri. Nyumba ninanukia, ninanukia, inanukia. Sasa nikasema baadaye nikafikiria nikasema most of these guys waga wanafanya hivi, ukuta ile ni guest, anakuja demu mwingine, anakuja mwingine. Lazima sometimes kama hauna hela ya kumuonga mwanamke unajiongeza.
Umemchana rafiki yako.
Eh?
Umemchana rafiki yako.
Asubuhi tunaanza wapi? We.
Unaogopa kuingilia mambo ya watu.
We. Ataweza kuniona huyu unamtaka mwanangu. Mimi sitakagi maneno na wadada wadada.
Kwa hiyo kinachotokea kwa jamii ndio unachokizungumza. Saa nyingine unakishuhudia kabisa wewe mwenyewe.
Sana kishuhudia na vishuhudia vingi mno, vingi.
Kumekuwa na mabadiliko gani na ipi impact yake ya hicho ambacho unakifanya?
I don't think impact sio watu wanajitetea tu. Wengine wanajitetea, wengine wananitukana, natukanwa sana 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 sana. Natukanwa sana, wengine wananiambia fanya shughuli nyingine, si fanya nini. Mimi si ile sio shughuli yangu. I do what I like. Nafanya kile ninachokipenda. Kwa hiyo waongee wasiongee, mimi nitaongea tu. Nitaongea tu. I will talk.
Wengine wanasema kuongea tu kulete faida, saa nyingine kuna mpango wote wa kuweka mianya ya kupata wewe fedha labda.
Of course naka bomb. Of course na mipango mingi sana ya kufanya biashara, na wanasema kwamba ukitaka kubake, ukitaka kupika nyama hivi vizuri, usipike na moto mwingi. Kwa sisi Wachaga unatakiwa uiache kwanza, uimarinate nyama, yani you have to take your time. Hivyo hivyo ukitaka kufanya biashara, ukitaka kufanya chochote, yani kwa kupata mafanikio na kunini, take your time. Take your really time. I'm taking my time. Watu wengi wananiambia kwamba oh, fanya sasa hivi, fanya sasa hivi, bado unachemka. Nikasema sawa nitafanya, lakini unakuja labda lete unataka uuze sijui nguo, kila mtu anauza nguo. Uuze sijui viatu, sijui kila mtu anafanya hivyo. Mimi I'm thinking na kuna kitu kikubwa kinakuja mbeleni. So nakipika pole pole na moto mdogo ili kisiungue.
Kitakuwa kama matokeo ya hiki ambacho unachokifanya.
Kitakuwa matokeo kama ya hichi ninachokifanya.
Hebu niambie, home huko Moshi wakiona video zako pale nyumbani wanasemaje? Wanakupigia simu wanaongea nini?
They support me a lot. Alafu mimi nimetoka kwenye familia ambayo ni ya dini sana, alafu sio wa judge. Watu wanaonijudge ni wa huku da. Hawahukumu. Yaani mimi mama yangu kwanza kaniambia naona una trend TikTok, nikamwambia haya mwanangu hana shida kabisa, mzee wangu, dada yangu ndo kabisa na ni support. Yani yeye kuna sana mwambia sometimes watu wananiambia wanakuhitaji wajinga na wanakulipia kodi. Kama mtu anakulipia kodi, wewe fanya unachopenda, do what you love. So actually the biggest supporters, they are my family. Yeah, so ndio maana unaona napata nguvu zaidi na zaidi.
Inakuumiza watu kwa kutukana?
Unaumia ndugu, mimi jamani na nyama. Kuna mtu anaweza kukutupia tu siku nzima ukakaa unaliweza kasema, kwani huyu mtu nimemkosea nini? Nimemfanyaje? Sijataja jina la mtu, nimejiongelesha tu. Anakutukana tu si moja zito. Unakaa siku mbili au uingii TikTok. Lakini ndio hivyo. Sasa hivi nishaanza kuzoea, sometimes I block, sometimes I believe kwamba my enemies, they're the biggest supporter, kwa sababu the more they hate the more I get followers. So
Kuna watu ambao umeblock.
yeah, kuna watu na block kama nikiingia live kuna mtu ananitukana kwa niko live. Sasa unashangaa mtu ananitukania nini? Na sijataja, ungekuwa labda nataja jina la mtu fulani, labda Maganga na TV nyenye wapuzi sijui ni nini, hapo sawa. Lakini sitaji jina la mtu, sifanyi nini. Mtu anakuja anaanza kuniambia, oh sijui natukanwa nyie jamani nyie. Nyie. Ai.
Pole, usilie. Unavyosema wakaka wakaka wakaka, boyfriend wako yuko perfect sana.
Sina boyfriend. I am single.
Subscribe Gangana Info Channel hapo. Tunashukuru sana, kila la heri.
Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.